Marehemu Maalim Seif Sharif Hamad alijenga taasisi, hakujijenga yeye. Kama bila kuwepo yeye, basi hakuna kinachoweza kuwa. Tumeona tumeondokewa katika kipindi kizito kabisa na mzee wetu, lakini OMO ameweza kuvivaa viatu vya Maalim Seif Sharif Hamad, na hasa sasa vishamwenea kabisa. Watu wakimtizama Othman Masoud Othman wanamtizama marehemu Maalim Seif Sharif Hamad.
Othman Masoud Othman alau tunasema ana uwezo mkubwa wa kusema anaifikia nusu na robo ile haiba, uwezo na namna ambavyo tunasema alivyokuwa Maalim Seif, basi tunaamini Othman Masoud Othman ni right person, hasa kwa wakati wetu tulionao wa kuweza kuyafikia.
Tunaamini OMO anaweza bila Maalim Seif, sababu Maalim Seif ni binadamu na akatupa uwezo na akafundisha watu jinsi gani wa kuendesha katika uchaguzi. Kwa hivyo tunaamini OMO 2025 anaweza kutuvusha Zanzibar tunapotaka.
Slowly. Lakini sasa hivi kwa kadri siku zinavyozidi hatufiki moja kwa moja, lakini katika asilimia basi kwenye asilimia zaidi ya asilimia 80 basi anaweza akavaa viatu vya Maalim.
Japokuwa kila mtu na staili yake, lakini kwa viatu vya Maalim Seif OMO ameweza kuvivaa na ameweza kuvivaa kwa staili ya kwake yeye mwenyewe ambayo amevivaa na staili yake ni nyingine kabisa, tofauti na staili ambayo tulikuwa tumezoea ya Maalim Seif.
Baada hii miaka 4, mimi naamini kwamba OMO tayari ameshavaa viatu na ziada ya viatu vya Maalim Seif, kwa sababu kila kitu kina wakati wake. Maalim Seif alikuwa kiongozi mkubwa katika wakati wake, lakini OMO sasa naye anakuwa mtu mkubwa katika wakati wake. Watu wengi ambao tulikuwa hatumjui OMO au walikuwa hamjui OMO walimpima katika hali ambayo hawakujua upana wa uwezo wake, lakini baada ya upana wa uwezo wake wanamuona kwamba ni mzuri kwenye siasa, ni mzuri kwenye historia, kwenye sheria kabobea, lakini pia ni mtu ambaye ni mzuri sana wa kuhamasisha na kwamba ana msimamo ambao watu wa ACT wanautaka katika kudai haki za Mzanzibari.